Mlango wa 20. Ndipo wana wa Israeli walipotoka, na mkutano ukakutanika kama mtu mmoja kutoka Dani hata Beersheba pamoja na nchi ya Gileadi, wakamkutanikia Bwana huko Mispa. Hao wakuu wa watu, maana wakuu wa kabila zote za Israeli, wakajihudhurisha katika huo mkutano wa watu wa Mungu, watu waume 400,000 waendao kwa miguu, wenye kutumia upanga. Basi wana wa Benyamini walipata habari ya kuwa wana wa Israeli wamekwea kwenda Mispa. Wana wa Israeli wakasema, tuambieni, huo uovu ulikuwaje kutendeka? Huyo Mlawi, huyo mume wa mwanamke aliyeuawa, akajibu na kusema, mimi nilifika Gibea ulio wa Benyamini, mimi na suria wangu, ili tulale. Nao watu waume wa Gibea wakaniondokea na kuizingira hiyo nyumba pande zote juu yangu wakati wa usiku. Walidhani kuniua, na suria wangu wakamtenza nguvu hata amekufa. Basi nikamtoa huyo suria yangu na kumkata vipande na kumpeleka katika nchi yote ya urithi wa Israeli, kwa sababu wametenda maovu makuu na upumbavu katika Israeli. Angalieni ninyi wana wa Israeli nyote, sasa toeni maneno na mashauri yenu. Basi watu hao wote waliinuka kama mtu mmoja, wakisema, hatutakwenda hata mmoja hemani kwake, wala hatutaondoka hata mmoja kwenda nyumbani kwake. Lakini jambo tutakalotenda watu wa Gibea ni hili: tutakwea kwa kura kwenda kuupiga. Nasi tutatwaa watu 10 katika 100 katika kabila zote za Israeli, na watu 100 katika 1,000, na watu 1,000 katika 10,000, ili waende kuwatwalia watu vyakula, ili kwamba hapo watakapofika Gibea ya Benyamini wapate kutenda mfano wa upumbavu huo wote walioutenda wao katika Israeli. Basi waume wote wa Israeli walikutana pamoja juu ya mji huo, walikuwa wanashikamana pamoja kama mtu mmoja. Kisha kabila za Israeli wakatuma watu waende katika kabila yote ya Benyamini, wakasema, Je, ni uovu gani huu uliokuwa kati yenu? Basi sasa watoeni watu hao, hao mabaradhuli walio katika Gibea, ili kwamba tupate kuwaua na kuuondoa uovu katika Israeli. Lakini Benyamini hawakukubali kuisikia sauti ya ndugu zao wana wa Israeli. Lakini wana wa Benyamini wakakutanika huko Gibea kutoka katika miji yao, ili watoke kwenda kupiga vita juu ya wana wa Israeli. Hao wana wa Benyamini walihesabiwa siku ile kutoka hiyo miji watu waume 26,000 waliotumia upanga, zaidi ya hao waliokaa Gibea, ambao walihesabiwa watu wateule 700. Katika watu hao wote walikuwako watu waume 700 waliochaguliwa, wenye shoto. Kila mmoja alikuwa anaweza kuutupia unywele mawe kwa teo, wala asikose. Nao watu wa Israeli, mbali na hao wa Benyamini, walihesabiwa kuwa ni watu waume 400,000 wenye kutumia upanga. Hao wote walikuwa ni watu wa vita. Basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakakata shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benyamini? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Benyamini, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benyamini wakatoka Gibea, wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Lakini watu hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, Je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benyamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benyamini siku ya pili. Benyamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili. Wakaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika watu wa Israeli.
Hao wote walikuwa wenye kutumia upanga. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, Je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benyamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, Haya, kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Basi Israeli akaweka watu wavizie kinyume cha Gibea kuuzunguka pande zote. Basi wana wa Israeli wakakwea kwenda kupigana na wana wa Benyamini siku ya tatu, wakajipanga ili kupigana na Gibea kama walivyofanya nyakati nyingine. Nao wana wa Benyamini wakatoka waende kupigana nao, wakavutwa waende mbali na huo mji. Kisha wakaanza kupiga na kuua katika hao watu wapata kama watu 30 wa Israeli, kama walivyofanya nyakati nyingine katika hizo njia kuu, ambazo njia mojawapo huendelea Betheli na njia ya pili huendelea Gibea katika shamba. Wana wa Benyamini wakasema, wamepigwa mbele yetu kama kwanza. Lakini wana wa Israeli wakasema, haya, na tukimbie na kuwavuta wauache mji waende katika njia kuu. Basi hao watu wote wa Israeli wakaondoka mahali pao, wakajipanga huko Baal Tamari. Na hao wenye kuvizia wa Israeli wakatoka mahali hapo walipokuwa hata Maare-Geba. Kisha watu 10,000 waliochaguliwa katika Israeli wote wakaja juu ya Gibea, na vile vita vilikuwa vikali sana. Lakini hawakujua ya kuwa uovu ulikuwa karibu nao. Bwana akampiga Benyamini mbele ya Israeli, na wana wa Israeli waliangamiza watu waume 25,100 wa Benyamini siku hiyo, wote hao waliokuwa wenye kutumia upanga. Basi wana wa Benyamini waliona kuwa wamepigwa, kwa kuwa watu wa Israeli wakaondoka mbele ya Benyamini, kwa sababu walikuwa wanaotumaini hao wenye kuvizia waliokuwa wamewaweka kinyume cha Gibea. Hao wenye kuvizia wakafanya haraka, wakauraukia Gibea, na hao wenye kuvizia wakaenda wakaupiga huo mji wote kwa makali ya upanga. Basi hiyo ishara iliyoaganwa kati ya watu wa Israeli na hao wenye kuvizia ilikuwa ni hii, kwamba wafanye lipande wingu kubwa la moshi kutoka katika huo mji. Na watu wa Israeli walipogeuka katika vile vita, Benyamini naye akaanza kupiga na kuwaua watu wa Israeli kama watu 30, kwani walisema, hakika yetu wamepigwa mbele yetu, vile vile kama katika vile vita vya kwanza. Lakini hapo wingu lilipoanza kupanda kutoka katika mji kama nguzo ya moshi, ndipo Wabenyamini wakaangalia nyuma, na tazama, huo mji mzima ulikuwa wapaa juu katika moshi kwenda mbinguni. Ndipo watu wa Israeli wakageuka, na watu wa Benyamini walisitushwa, kwa kuwa waliona ya kwamba wamefikiliwa na uovu. Kwa hiyo wakageuza maungo yao mbele ya wana wa Israeli kuelekea njia ya kwenda nyikani. Lakini vile vita vikawaandamia kwa kasi, na hao waliotoka katika ile miji wakawaangamiza katikati yake, waliowazingira Wabenyamini pande zote na kuwafukuza na kuwakanyaga-kanyaga hapo walipopumzika, hata kufikilia Gibea upande wa maawio ya jua. Wakaanguka watu wa Benyamini watu 18,000, hao wote walikuwa ni watu waume mashujaa. Kisha wakageuka na kukimbia upande wa nyika hata kulifikilia jabali la Rimoni. Nao wakaokota katika watu hao katika njia kuu watu waume 5,000. Wakawaandamia kwa kasi mpaka Gidomu, nao wakawapiga wengine wao watu 2,000. Basi jumla ya watu wa Benyamini walioanguka siku ile walikuwa ni watu 25,000 waliokuwa wanatumia upanga. Wote hao walikuwa ni watu mashujaa. Lakini watu waume 600 wakageuka wakakimbia upande wa nyikani mpaka jabali la Rimoni, wakakaa kwenye hilo jabali la Rimoni muda wa miezi 4. Kisha watu wa Israeli wakageuka tena kuwaendea wana wa Benyamini, wakawapiga kwa makali ya upanga, huo mji mzima na hao wanyama wa mji na kila kitu walichokiona. Tena miji yote walioiona wakaitia moto.